Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa yote ambayo Mungu amezidi kututendea katika maisha yetu, kuendelea kumsadiki Mungu, kuendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 7 tutasoma mstari wa 10 hadi 17. Samueli alipokuwa anatolea ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti. Na kuwavuruga Wafilisti. Nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Bethkari, wakawaangamiza. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni. Akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Siku hiyo Wafilisti walishindwa, na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai. Miji yote ya Waisraeli ambayo Wafilisti waliiteka kati ya Ekroni na Gathi ilirudishiwa Waisraeli. Nao walikomboa nchi yao kutoka kwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Waisraeli na Waamori. Samueli alikuwa mwamuzi wa Israeli maisha yake yote. Kila mwaka Samueli alitembelea Betheli, Gilgali na Mispa na kuwaamua Waisraeli katika miji hiyo yote. Kisha alikuwa akirudi Rama, maana huko kulikuwa nyumbani kwake. Aliwaamulia Waisraeli haki zao huko na kumjengea Mwenyezi Mungu madhabahu huko. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tunamaanisha hivi, kama sio Mwenyezi Mungu hapa mahali tumefikia hatungefika. Kama sio Mwenyezi Mungu hapa mahali tumefikia hatungefika.
Maana adui ni wengi, wanaotufuatilia ni wengi, wanaotushambulia ni wengi, lakini Mungu ametupitisha kwa watu wote. Ndio maana tunasema Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Bila Mwenyezi Mungu hatungeweza. Bila Mwenyezi Mungu hatungeweza. Tunatambua msaada wetu unatoka kwa Mungu. Tunatambua msaada wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yeye ndiye ametuongoza, yeye ndiye ametusaidia mpaka hapa. Hatungeweza bila yeye. Ni Mungu katusaidia kufikia mahali ambapo tumefikia. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walikuwa wanaenda kushambuliwa na Wafilisti. Wakamwomba Samueli akawaombee kwake Mwenyezi Mungu, na Samueli akatoa sadaka ya kuteketezwa na kuomba Mungu na kumlilia Mungu kwa ajili ya Waisraeli. Wakati tunashambuliwa, tumlilie Mwenyezi Mungu. Wakati tunashambuliwa, tusonge kwake Mwenyezi Mungu. Ni yeye wa kutusaidia, ni yeye wa kutuokoa, ni yeye wa kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tumlilie Mwenyezi Mungu.
Na pia tujifunze kumtolea. Unaposimama na sadaka yako, ambia Mungu, omba kujua hiyo sadaka yako. Kupitia kwa hii sadaka, naomba Mungu kanipiganie katika maisha yangu. Kupitia kwa hii sadaka, omba Mungu unitetee. Naomba Mungu ukanipiganie katika vita vyote ambavyo ninapitia. Naye Mungu atakusaidia. Naye Mungu atakutetea. Waisraeli wamemlilia Samueli, Samueli amesimama mbele yake Mwenyezi Mungu na sadaka. Wafilisti wanakuja kuwashambulia kina nani? Waisraeli. Lakini kwa sababu waliomba, kwa sababu walisimama na sadaka yao, lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti. Mungu aliwavuruga Wafilisti, nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli, wakatoka mbio kabisa. Yaani Mungu atasababisha tu kitu kitakachowaondoa maadui mbele zako. Fanya kitu kitakachoondoa maadui mbele zako. Wataenda. Maadui wanaokuja kutushambulia, Mungu mwenyewe anaenda kufanya nini? Kuwaondoa. Kwa sababu tunamwamini Mungu, tunamsadiki Mungu.
Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Beth Kari wakawaangamiza. Imagine wale ambao walikuwa wanalia kwamba tunashambuliwa, ndio hawa sasa wanaofukuza. Ndio hawa sasa wanaofukuza hawa nini? Hawa maadui zao. Tumsifu Yesu Kristo. Wanawafukuza waende kabisa. Uoga umeenda kwa sababu Mungu ndiye anapigana hivi vita. Uoga umeenda kwa sababu ni Mungu anapigana vita, kwa sababu wamemshirikisha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujifunze kumshirikisha Mungu maisha yetu. Tujifunze kumshirikisha Mungu maisha yetu. Tunapomshirikisha Mungu maisha yetu, mwenyewe atafanya nini? Atatenda. Imagine walioangamiza Wafilisti ambao walikuwa wamekuja kuwaangamiza. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Wana Padre Pio, msaada wetu haujatoka mahali pengine, ni kwa Mungu ndiye ametusaidia mpaka mahali tumefikia sasa. Kama sio Mwenyezi Mungu hatungefika hapa. Kama sio Mwenyezi Mungu hatungefika hapa. Ni Mungu ametenda haya. Ni Mungu ametuwezesha. Mungu ametuwezesha. Mungu ametusaidia mpaka sasa.
Hatutegemei mahali pengine. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, angalia tu maisha yako kufikia sasa. Kufikia mahali umefikia sasa ni Mwenyezi Mungu. Kufikia mahali umefikia sasa ni nani? Ni Mungu, sio mtu mwingine. Ni Mungu. Kwa hivyo huyu Mungu ataendelea kuongoza. Wakati unapogundua kwamba mahali umefikia sasa ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu, ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utazidi kumtumikia Mungu kwa bidii, utazidi kumtegemea Mungu sana, kwa sababu kufikia leo ni Mungu ameongoza maisha yako. Siku hiyo Wafilisti walishindwa na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai. Yaani maadui zetu wanaokuja kutushambulia tunaenda kuwashinda. Na Mungu hatakubalia awashambulie tena. Mungu hatakubalia wafanye kitu chochote kibaya. Naomba hiyo neema ya Mungu, naomba ya mazuri ya Mungu yakuwe juu yetu. Unapotambua tu kwamba kufikia hapa ni Mungu amenisaidia ndio nimefika, mambo inafunguka. Maadui hawatakuweza, hawatakushinda. Hawataingilia maisha yako. Waisraeli walishinda, Wafilisti walishindwa.
Nchi ilikuwa na amani, waliunganika na watu wakakaa vizuri, kwa sababu walitambua kufikia hapa mwenye ametusaidia ni Mwenyezi Mungu. Sasa jiangalie katika maisha yako, kufika mahali penye umefika wewe, unafikiria nani amekusaidia? Ni Mungu. Ni Mungu. Kama sio Mungu haungekuwa. Kama sio Mungu haungekuwa. Kama sio Mungu haungekuwa unaendelea. Kwa hivyo unapotambua tu kufikia hapa ni Mwenyezi Mungu, hiyo tu ikusaidie. Kutambua tu hivyo ikusaidie. Kutambua tu hivyo ifanye nini? Ikusaidie. Kwa hivyo unganika na Mwenyezi Mungu, zidisha maisha ya sala, tenda mema, Mungu naye atakusaidia. Mungu naye atakupigania katika maisha. Simama na sadaka zako, fanya yale ambayo inahitajika. Unapofanya yale ambayo inahitajika ufanye, Mungu anakutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli kufikia hapa ni Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa, na ataendelea kutusaidia. Hata tuwache, sisi ni watoto wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Naendelea kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Naendelea kushusha fire. Naendelea kusimama kinyume na mabaya. Naendelea kusimama kinyume na nguvu za giza za kishetani. Naendelea kuharibu ratiba zote za maadui za Wafilisti za kuja kutushambulia. Na zikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, kufikia hapa ni wewe umetuongoza. Kufikia hapa ni wewe umetenda kila kitu katika maisha yetu. Endelea kututendea, endelea kutuongoza, endelea kutufungulia njia, endelea kutupea amani. Tutetee na ututetee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Mungu, mashambulizi ni mengi, lakini tunakuamini kwamba tunakuamini wewe unaenda kutupigania. Hutakubali mwovu shetani atuchezee, mwovu shetani atusumbue kwa njia moja au nyingine. Tunaomba amani, tunaomba ushindi, tunaomba ulinzi, tunaomba na baraka nyingi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Na kutana pia na mahitaji yetu mengine ya kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombee ili Tutambue kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa na ataendelea kutusaidia. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea na kumtumainia kila wakati katika maisha yetu. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio na wote ambao mmesikiliza somo. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.